Hi, kwa majina naitwa Gathiu, and in this video we're going to refill ink on these Epson printers, hizi printer mbili. We are going to see how to refill ink. They are inkjet printers, meaning that they use ink. So kitu moja kunote ni ati hizi printers zinahitaji kukaa zikiongezangwa rangi, lakini sasa inalingana na vile una print. Kama una print sana, ndio printer yako itatumia rangi sana, na kama hu print sana, of course unaweza kaa sana kabla urefill ama uhitaji kurefill rangi kwa inkjet printer yako. So tutaangalia kwanza na hii. This is a new model of an inkjet printer, Epson. Epson huwa inatoa machines mzuri. It's a trusted brand in making these inkjet printers. Na tutaangalia vile unafaa kurefill. So hizi new models zimekuja na they have a different mechanism different from the old models. Kama ukiangalia hizi vifuniko za hizi sio the same na hizi zingine. So you can see that there is some difference on this. There is a difference between this and the tops of these others. So tutaangalia hii kwanza new model because it's probably what you are going to be using if you plan to buy a printer. Hizi ndizo utapata kwa soko. So kitu moja kujua ni ati kuna mahali huwa unaangalia kama iko na rangi ama haina, and it's this particular part here. As you can see, we have this. This is BK to mean this is black. We have Y for yellow, M for magenta, and C for cyan. For now iko na rangi. We are shooting this video only for demonstration purposes. Na hii rangi unaweza ona imefika hapa na hii imefika hapa. The inks are about, they are somewhat at the same level. So vile tu unaitumia utapata rangi imeteremka. Hufai kugojea hadi ati iishe kabisa. In fact, kuna mahali umewekewa kamark hapa chini, mahali sasa unafaa kuensure that rangi yako haifai ku, you can see that this small arrow, which means hufai kukubali rangi iteremke below that point, kwa sababu in case printer yako iishe rangi alafu unaendelea tu kuitumia, unaweza pata printer yako imeanza kukua na mashida and it will start costing you money for repairs. So tuangalie kurefill. So kwa hii, what you simply do is that you pull this red here, rangi iko hapa, you pull this. So this is what you see. Let's look more closely at this. And here we have this part. Hapa ndani kuna colors. These colors that we have right there zinakuonyesha the color. Kila place iko na rangi yake. These holes here. Now one of the greatest mistakes, ile makosa kubwa unaweza fanya kwa inkjet printer or any other printer yenye ni colored printer yenye inatumia hii cyan, magenta, yellow and black, ni kuweka rangi mahali haifai. So it's very important you be careful. Unaangalia rangi yako, unaangalia those colors, double check, triple check. I cannot over insist on that.
So hii ya kwanza ni black BK. So unachukua bottle yako ya black. So this is it. It's a black. Na of course unaona inapelekana na hii BK na ndio iko hapa pia, hapa ndani BK. So you take your black ink, unafungua hii bottle top. Let me demonstrate that. Unafungua hapa juu. And these ones usually have, zimekuja na design nyingine for those who have used hizi bottle zingine. Hii imekuja na design nyingine different, and as you can see iko na vile imetengenezwa, na imetengenezwa design ya kuingia hapa. So when you come here, you want to put this ink, this is what you pull. So unaipull hivyo, alafu unaweka hii rangi namna hiyo. Ensure it's black, black. Unaingiza hapo, inajishikilia. Uhitaji, you don't need to press this bottle or anything. Vile imetengenezwa itajiweka tu. There's some physics that is going on there. So itajiweka tu kwa that place mahali inafaa. You can give it like a minute or two. Unaweza sikia ka sauti kidogo, lakini sio lazima itoe sauti or anything, but you can just place the bottle there. As long as iko na rangi, itaweka rangi kwa that compartment ama hiyo shimo ya hiyo rangi. So unatoa, haitamwagika vile imetengenezwa that bottle, haiwezi mwaga rangi. So ukimaliza unafunga, make sure umeplace, alafu you close your bottle for next time. So sasa ukikuja hapa ukiangalia hapa chini, I don't know if you're going to see that, utapata sasa hii part. Okay, seems hii chupa actually iko na rangi mingi, but you see that if it was down here, kama ilikuwa hapa chini itajaa, utaona imejaa hadi huku juu. Of course this video is just for demonstration purposes. So unakuja kwa hii rangi ingine, kwa hii the next part. Now we are going to fill what we call yellow. So yellow goes with yellow. Make sure zinapelekana. Again, you do the same thing. I don't need to repeat this. So you open, unakuja hapa kwa yellow, unatoa, unaweka hiyo ya yellow, yellow. Double check. So actually sasa inajiweka hapo kwa yellow. Ikishaja, you can give it a minute. Ikishaweka, and then now you just remove your bottle and close, and make sure to return this lid. Alafu unafunga. So checking this, you should be able to see your ink ime panda panda. Yeah, exactly. So you can see the level of black is here, yellow iko na imepanda panda hapo. You can see that there's more ink on yellow. So hizi rangi haziishangi the same. Utapata wakati mwingine black ndio imetumika, of course black ndio inatumikanga mingi in printing. So utapata rangi levels zake they'll not be the same. So you might need to refill black more often. Black ndio utakuwa ukitumia ama ndio itatumika sana. Now let's look at how to refill this Epson L850 printer with the ink. We said, or it's an inkjet printer. It uses ink to print. It's a very good photo printer. Inaaminiwa kwa kuprint picha. Na the main thing ni ati inatumia these colors, unlike Printer zingine zinatumia tu cyan, magenta, yellow na black. Yenyewe iko na light cyan na pia iko na light magenta. So inamaanisha hizi light cyan and light magenta zinafanya sasa picha ikuwe clear, whether where a lighter shade of cyan ama magenta inatumika ndio inatumika. So ina print picha vizuri kuliko other four color printers zenye ziko na cyan, magenta, yellow and black only. So that's not the point. The point tunataka sasa kuona vile tunafaa kuweka rangi kwa hii printer. It's an Epson L850 printer. Hii printer inaaminiwa sana kwa kuprint picha na mapaparazzi, kwa cyber, in most places utapata hii mahali wana print picha utapata this printer. Sasa it's good to know mahali sasa hii inawekewangwa rangi. So kwa hii side ndio inawekewangwa rangi, and hii kitu, this is the one that carries the ink, this particular compartment here, na iko na kuna hooks zimeshikilia hapa, hizi hooks. Let me show you more closely. So kuna hizi hooks ziko hapa, kuna moja hapa na hii side, so ndio inashikilia this particular compartment isianguke. So hata ukichukua printer yako hii haiwezi anguka, but it's good to be careful juu kibahati baya hizi zikitokana hii itaanguka. Although this is a rubber, hii rangi ndio inaingilia kwa print hapa, lakini kuna vile sasa hii ikiweza anguka ama itokane, hizi zikiguzwa by a sharp object, printer yako inaweza pata shida. Sasa itakuwa shida kuweza kutafuta mafundi and all that. So kuweka rangi vile unafaa kufanya ni ati kwanza ikiwa hivi, so what you do is that unaichukua juu unaiweka chini hivi hapo tu, don't pull, no. So ukishaiweka hivyo, you need to look closer at this, yeah, right there. Hapa kuna chart. Hii printer yangu ni mzee kidogo, but you can still see this. This is cyan, magenta, light magenta, light cyan, black, and at the end here we have yellow. So you should follow this to put your ink. Sasa vile unafanya kwa hii, let us demonstrate by putting let's say black. Black ndio huwekwa sana, huwa inaisha sana kuliko hizi marangi zingine. So unakuja mahali kuna label ya black. What you do is that you just simply pull this thing up gently. Naweza iweka kando right there, and then you take your bottle yenye iko na black. So this is my black bottle, iko na rangi ya black. So make sure usifanye makosa, usifanye makosa. The greatest mistake unaweza fanya ni kuweka rangi in a different place. So make sure you're putting black in black. So hii chupa kuna vile, if this bottle of ink is new, you should open it first, and you'll notice that imefungwa hapa juu. It's airtight. So ukiweza jaribu kufungua hii Alafu you are trying to press your ink, you won't get any ink getting out of there. So usishangae kwa nini. So you need to open that, and then you can use like a scalpel, a sharp blade. Kuja hapa, let's make a round. Be careful not to hurt yourself, lakini unafaa ku make sure umetoa hii. Make sure that no particle falls in there. Hii rangi haifai kuchanganyika na kitu ingine yoyote. Haya, sasa tumeifungua. Tukishaifungua unafaa kufunga. Hapa ndani unaona kuna there is that karaba iko hapo ndani, ndio inapima rangi vile inapita. Make sure hiyo raba iko hapo ndani, na actually inaweza toka. Okay, I don't have to remove it, but just make sure it's there. And then ufunge your bottle, make sure it's tight. And then basically ondoa hiyo, nakuja hapa, hii lazima ufinye, just press, just apply a little pressure on it, and ensure you check ndio uone ikijaa. You press, release, press, release, press, release. Ukuwe mwangalifu ndio uone ikijaa. Yeah, right there. So when you see it's full, you can add a few drops there. Close your bottle. Alafu make sure hii unaichukua, just press it in kabisa ndio ikuwe tight. So tumejaza our black there. So that's what you do with every other ink. So hizi zote yenye imeisha unaweka. Something to note here ni ati ujue sasa hapa kuna cyan na light cyan, kuna magenta na light magenta. So kama ni light magenta, weke light magenta, usiweke magenta. Kama ni light cyan, weke light cyan, usiweke cyan. Otherwise you're going to confuse your printer and you're going to utaanza kupata vitu funny funny hapo. Unashindwa kwani hii picha nimetoa na hii printer inakaa namna gani. So siku hizi ukienda kununua rangi unaweza pata hii type because this is the new model. So iko na hii kifuniko. Unajua hii kifuniko haipelekani na hii. Yes, the ink is magenta, yes, but kifuniko yake haipelekani na hii because you need this one hii ya ku press press. So vile unafaa kufanya ni ati always ensure that you maintain this. Keep one of these bottle tops and also a bottle. Juu hizi vifuniko pia unaweza pata haziingiani. Hii kifuniko huwezi toa hapa uiweke hapa. As in huwezi toa hii. Let's open this. So kufunika hii unaweza pata inakataa kufunika vizuri, na ikikubali sawa, bahati yako. Hiyo ni hapo. So what you do is that you have to put the ink in this other bottle yenye kifuniko yake inakubali. Then you close with this.
Then magenta, magenta. Then you press in there. So ukimaliza, unachukua hii lid yako, unafunga hapo, alafu unarudisha hiyo hapo. Then you should check the levels here. Ukiangalia, this is our black. Our black tumeiweka hapa. So you zoom closer, you'll see that our black imejaajaa hapo. Yellow nayo imepanda panda, iko somewhere here, but our this cyan, this is magenta. This is shows haina rangi ya kutosha. We have actually this is light cyan, this is light magenta, and this is magenta, and this is cyan. So yenye unaona ime rangi imeshuka sana, you add. So I'm actually supposed to add ink to this, but that's it. That's how you do it. When you're done, you just close.